Taarifa zinazonifikia sasa hivi ni taarifa za taharuki, taarifa za kusikitisha na vile vile za kushtua. Askari polisi kutoka jeshi la kikosi cha polisi cha usalama Tanzania ameweza kuuawa kwa kupigwa hadi kufa na wananchi kutoka mkoani Arusha. Kama kawaida yetu huwa tunabonyeza alama ya like kabla ya kuanza taarifa, na wale ambao ni mara ya kwanza kufika hapa Simulizi Media, tunabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu unaniambia kama unanipata vizuri ukiwa maeneo gani, kama upo nje ya nchi unaniambia uko taifa gani, na kama vile vile unanisikiliza ukiwa humu humu Tanzania, niambie unanipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Usiku tulivu huko Arusha ghafla uligeuka kuwa eneo la machafuko, uoga, kifo na vurugu zisizofikirika. Afisa kutoka kikosi cha jeshi la polisi la usalama Tanzania aliyekuwa nje ya kazi usiku huo, ambaye alikuwa tu akijipitia huko Arusha, aliweza kuvamiwa kikatili na kundi la watu. Alipigwa, na wakati akipigwa hakuwa ametambuliwa kama ni afisa wa polisi, na hadi alipigwa hadi kuuawa ama kufariki katika wakati wa mkanganyiko huo ambao sasa umelishtua taifa zima. Mamlaka mkoani Arusha sasa mara moja imewashikilia washukiwa sita ambao wanashukiwa ni baadhi ya kundi hilo ambalo walikuwa wakimpiga afisa huyo hadi kuweza kuiaga dunia. Kufuatia mauaji ya afisa huyo wa polisi ambaye alifahamika kwa jina la Roland Molel, sasa limeweza kuleta mshtuko na taharuki huko Arusha. Msiba huo uliotokea usiku wa Aprili tarehe 15 mwaka 2026 umeweza kuzua uvumi na taharuki nchi nzima. Katika eneo la Mlimani, kata ya Muriet, ndani ya jiji la Arusha, ndipo ambapo tukio hilo lilijiri jana. Lakini ni nini hasa kilitokea usiku huo? Hili ni swali ambalo wengi wameuliza. Na hali hiyo ilikuwaje haraka hivyo katika matokeo mabaya kama haya? Hilo pia ni swali ambalo wengi wameliuliza. Na katika habari hizi kuna ripoti ambazo nimezipata. Kulingana na ripoti za awali kutoka kwa mamlaka ya usalama, habari ambazo zimesambazwa kwa vyombo vya habari sasa, afisa huyo anadaiwa alikuwa amemaliza kazi tu siku hiyo, hakuwa zamu, hakuhusika katika operesheni yoyote, alikuwa anaelekea tu kushughulikia mambo yake ya kibinafsi. Lakini mahali fulani kwenye njia yake usiku wa giza, mvutano tayari ulikuwa unaongezeka. Kulikuwa na mkusanyiko wa watu au kundi la watu ambao walikuwa wanazozana katika usiku huo. Kundi hilo la watu lilikuwa limekusanyika na pia kulikuwa na kutoelewana fulani ambapo kulikuwa kumezuka katikati ya kundi hilo, na kile ambacho mamlaka inaelezea kama mabadilishano ya uchochezi kati ya watu binafsi katika eneo hilo. Hata hivyo, hapa ndipo hali ilipoanza kubadilika, kwa sababu matukio mengi ya haki za watu usianze na vurugu, wanaanza na kuchanganyikiwa, hisia na kuvunjika kwa mawasiliano. Mashahidi wanasema kile kilichoanza kama kutokubaliana tu ghafla kiligeuka kuwa machafuko na fujo na vita. Na kisha katika machafuko kamili, kundi hilo lilianza kuwashambulia watu waliokuwa karibu. Baadhi ya watu walishambuliwa kando na afisa huyo. Hofu ilizidi kuenea, watu walianza kukimbia huku wakirushiana mawe na wengine kupigana. Na wakati huo huo wa machafuko, afisa huyo alijikuta katika mahali pasipostahili usiku huo Arusha, wakati ambao ulikuwa wakati mbaya ambapo hakustahili kuwa hapo. Huu ni wakati hatari zaidi katika hali yoyote ya umati, wakati hofu inachukua nafasi ya mantiki, wakati mawazo yanachukua nafasi ya ukweli na watu wanapotenda bila kufikiria. Kwa mujibu wa maelezo ya mashahidi, baadhi ya umati wa watu waliamini afisa huyo alikuwa sehemu ya mzozo huo na fujo hilo, na hapo akamshambulia. Hakukuwa na uthibitishaji wazi, hakuna jaribio la kuthibitisha utambulisho wala chochote, waliweza kumwingilia tayari, na ndani ya sekunde chache akawa mlengwa na kushambuliwa. Suala hili la kusikitisha sasa limezua taharuki na limekuwa suala muhimu kwa maafisa wa usalama Tanzania, kwa sababu haki ya umati mara nyingi hustawi kwa jambo moja: utambulisho usio sahihi au kufananishwa na kupigwa kama hauna makosa. Mtu asiye na hatia wakati mwingine anachukuliwa kuwa mtuhumiwa na kuumizwa na hata mbaya zaidi kuuawa. Na kabla ukweli haujajitokeza, mtu anakuwa tayari imechelewa na tayari ameaga dunia au kuumizwa vibaya. Nini kilifuata baada ya hapo? Ilikuwa tukio la kikatili sana. Bila kuchoka, watu hao waliendelea kumpiga hadi akakata pumzi, na suala hili limesumbua sana. Afisa huyo alipigwa baada ya kuvamiwa, kupigwa vibaya sana kwa kikundi hicho kinachofanya kazi kwa pamoja kumuumiza.
Wakati huo hakukuwa na mkono wa sheria karibu ama hakukuwa na maafisa karibu, na wala hakukuwa na mtu aliyeweza kudhibiti hali hiyo, na hata hivyo hakukuwa na uwajibikaji wowote. Na huu ndio ukweli mgumu sasa. Wakati kundi la watu linachukua wajibu wa mtu binafsi hupotea. Watu sasa wamekuwa wanafanya mambo ambao wao binafsi hawangependa kufanyiwa. Majeraha yalikuwa makali sana, ambapo ilipelekea ofisa huyo kushindwa kufika hata hospitali au kusurvive au kuweza kupona majeraha hayo, na ikapelekea yeye kuaga dunia. Jambo kama hili ndilo linafanya kesi hii kuwa chungu zaidi. Hakuhusika katika utekelezaji wowote au makosa yoyote, hakuwa akikabiliana na wahalifu na wala hakuwa kazini, alikuwa tu raia wa kawaida wakati huo akitembea mjini usiku. Mamlaka sasa imelaani vituko au tukio hilo na sasa yameweza kukamata watu 6 ambao ni washukiwa. Vilevile jeshi la polisi wamekiita kitendo hicho cha uasi na mfano hatari wa kile kinachotokea wakati watu wanajichukulia sheria mkononi. Vilevile wamewataka wananchi wa Tanzania wasifanye vurugu, waripoti matukio kwa mamlaka na pia waruhusu michakato ya kisheria kuchukua mkondo wake. Ujumbe huu wa uchungu kutoka kwa jeshi la polisi, ujumbe huu sasa umekuwa muhimu kwa sababu haki ya kundi haiwadhuru tu waathiriwa, bali pia inaharibu utawala wa sheria yenyewe. Hadi sasa watu 6 tu wamekamatwa, kwa sasa wako chini ya ulinzi na wamefungwa wakisubiri kufikishwa mahakamani na pia wakisubiri kuhojiwa. Lakini mamlaka pia zinasema uchunguzi bado haujakamilika, watu walikuwa zaidi. Msako mkali bado unaendelea huko Arusha kutambua na kuwakamata wengine wanaohusika. Na hapa ndipo uwajibikaji unakuwa muhimu, kwa sababu haki lazima si tu itendeke, ni lazima ionekane kuwa imetendeka, na ndio maana jeshi la polisi tayari limekamata watu 6. Polisi sasa wameongeza ulinzi kote Arusha, hasa hasa majira ya usiku. Usambazaji wa maafisa pia umeimarishwa, pia ufuatiliaji umezidi, na lengo kuu ni ili kuzuia tukio kama hilo kujirejelea tena kutoka eneo hilo la Arusha au eneo lolote lile nchini Tanzania. Mkoani Arusha na maeneo mengine Tanzania, sasa mwitikio umekuwa mkali na mkubwa. Watanzania, wananchi wengi wameeleza mshtuko, hasira na huzuni ya kina kutokana na tukio hilo. Mtazamaji, mimi binafsi kama mwanahabari wa Simulizi Media, tukio hili limeweza kunisikitisha sana, na tukio hili pia limezua hofu na taharuki nchi nzima. Tukio hili pia limezua maswali mazito. Kwa nini watu wanakimbilia kuchukua haki mikononi mwao? Kwa nini watu wanakimbilia haki kwa makundi? Kwa nini watu hawataki kuchunguza mwanzo kabla ya kuchukua hatua? Na misiba kama hii itaweza kuzuiwa vipi na SerikaliYaTanzania au jeshi la polisi la Tanzania? Yote haya ni maswali magumu sana. Lakini mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment ama upande wa maoni chini ya video hii. Nieleze kila unafikiria kuhusiana na taarifa hizi zenye taharuki. Vile vile mtazamaji, na kukumbusha tena, like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu. Vile vile mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.